Shwari, mambo vipi?
Kwa majina nikutambue kama nani?
Naitwa Dhamir Bai.
Nani?
Dhamir Bai.
Dhamiri, wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki kabisa.
Shabiki wa Simba kabisa.
Leo mpinzani wako ameingia ambao umempiga goli 3 kule kwa 1 ikiwa Novemba 11 pale Angola. Unaahidi nini mechi ya kesho? Unaona itakuwa ni mechi aina gani ikiwa yeye amekuja kujipanga kupindua meza kibabe?
Hamna, hawezi akaja akapindua meza kwa sababu yeye anakuja kuhitimisha tu, kwa sababu unajua mchezo ule ni lazima aje, hawezi akabaki nyumbani, lakini ashajijua yeye anatoka. Na ile Simba sio ya kiapa kibongo bongo. Simba inajulikana, Simba ya kimataifa. Ila hapa mimi siwezi kuiangalia sana game yangu ya kesho kwa sababu na uhakika wa kushinda. Ila namwangalia mtani kesho tuweze kuja kumpokea tena airport.
Mtani anapindua meza kibabe.
Mtani hawezi kupindua meza kwa sababu mtani yeye anasajili wachezaji yeye kwa niaba ya kushinda Simba. Yaani anasajili kwa bingwa wa hapa wa Tanzania, lakini sio kimataifa. Kwa hiyo yeye anakuja shiriki hapa, ataendelea hapa hapa kushiriki kule ndo basi tena. Ila mimi naendelea mbele.
Mtani amejipanga leo, amesafiri na kikosi chake kizuri. Anasema anaenda kumpiga mtu pale goli za kutosha.
Hamna. Hayo maneno kila siku wanaongea, lakini hamna maajabu. Kule inajulikana ni Simba. Hata ukiangalia game ya juzi walipocheza hapo hapo nyumbani, lakini baadaye wameanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, mara walimu sijui wana matatizo haya. Kila mmoja anaongea kivyake, lakini kiukweli Simba ni ya kimataifa, ila Yanga ni hapa hapa tu Tanzania.
Unadhani hiyo mechi yake, mechi iliyopita anatoa draw, wapi alikosea mtani?
Yaani kusema la ukweli kila sehemu. Kwa sababu nani huyu alitaka Nabi alitaka kuiga mbele, lakini mfumo huo hana. Yaani alitaka kucheza ambao mfumo wa kubadilisha ili usisomwe mchezo wake. Sasa mfumo ule haupo kwa sababu gani? Mtu nyumbani ndo anatafuta ushindi ili ugenini ende akarelax. Sasa yeye ametaka kufanya hapa asijulikane mchezo wake ili huko ende akaonyeshe, lakini sio rahisi. Hawezi kupindua meza kule. Hawezi kupindua kabisa. Yaani ndo basi wameishia hapo hapo kama kawaida yao, nje ndani. Mara hiyo wamefunzwa ya kwanza wamecheza red lile, maana sio mpira. Hamna mpira wa nani kimataifa ndio kashinde magoli 5, 7, 10. Ule sio mpira. Wamecheza red wamefanikiwa, lakini hapo sasa ndo wameona shughuli. Kwa hiyo wamemaliza kazi.
Maneno yako yanawagusa sana Yanga. Endapo akipindua hii meza, wewe utasemaje? Utaambia nini hapa bwana?
Kama watapindua meza, hapa mashabiki wa Yanga wapo. Kama watapindua meza, basi mimi pikipiki ile pale ya kwao.
Unasema?
Pikipiki ya kwao, funguo naweza nikamkabidhi kabisa. Mtani si yupo hapa. Mtani yupo hapa. Hamna maajabu. Hiyo tunajua ashamaliza. Kule na wao wanaenda kuhitimisha tu. Yaani hawana maajabu kabisa.
Unasikia anachoambiwa hapo?
Nimemsikia. Nimemsikia. Ila hawezi kutoa pikipiki. Hawezi.
Mimi namwambia kabisa, yani hapa pikipiki ya kwake, nyie mtarudi hapa hapa. Baada ya kushinda wao, kama akiweza kupindua meza, nyie njoni. Hawezi akanania akapindua meza. Huyo ndo basi tena nje ndani. Ndo hivyo.
Anasema anaenda kushinda kwa mikwaju ya penalty. Na unahesabia hiyo?
Sio rahisi. Sio rahisi, afiki penalty, hawahi kufika huko. Yaani dakika za mwanzoni wale jamaa tayari washamaliza shughuli. Yaani goli linaingia dakika mwanzoni, anatolewa mchezoni. Alafu kipindi cha kwanza anaondoka na 2-0. Wataporudi tayari washapoteana, Nabi mwenyewe hajielewi. Hamna maajabu mle.
Kwa mpaka mpira unaisha goli ngapi?
Hapo anaenda kupigwa 3 tu. Watapata 1, 3-1. Mpira 3-1.
3-1. Ambapo moja nani anashinda kwa upande wao?
Hiyo kama akimchezesha Faisal naona bao lake kama kawaida. Yule mtoto kidogo tumpe sifa yake tu. Yule mtoto tumpe sifa yake. Mayele hatetemi. Hawezi kwenda kutetema Mayele kule babu. Hilo bao la Faisal na litapigwa vile vile kama kawaida yake magoli yake. Lakini watapigwa 3-1.
Unamzungumzia Faisal tukisikia lugha yako kama unatokea kule upande mmoja au kwa sababu unatokea kule?
Amna pale wapo wachezaji wengine wa Zanzibar pia, lakini siwezi kusema yule mtoto mimi namkubali, anajua mpira na anaweza. Sio kama kwa kuwa nyumbani, hata kama angelikuwa wa mbali. Mayele anajua, lakini kujua kwake kutetema na sio kujua kufunga. Yaani yule hawezi kitu. Hawezi akatetema kule. Atakuja tetema hapa hapa na sisi pia tunamsubiri tena hapa.
Ungependa siku moja umuone Faisal kwenye kikosi cha Simba?
Haiwezekani kuja. Hamna. Faisal kule kule tu, sio kwa kule. Kwa sababu yani sio kama kiushabiki. Yani Faisal akija pale kwanza anapiga mahesabu. Mimi kama mimi shabiki wa pale, nawaza atamtoa nani? Ataenda kuchukua nafasi ya nani? Na kitu ambacho sio rahisi. Pale pale akae, anaweza kusonga mbele, lakini asijieleweshe sana kukaa pale. Afanye kazi aondoke zake tu mbele, kwa sababu yule dogo anaweza, yuko vizuri sana.
Kwamba ukimaanisha Simba hakuna mchezaji ambaye Faisal kwa kiwango chake anaweza kumweka benchi.
Bado sijaona. Kwa mimi bado sijaona. Sijaona nafasi ile nani ndiye akaichukue pale amweke chini, hamna. Hamna.
Okay. Oktoba 23 unavaana na Yanga. Yanga ana rekodi ya kukupiga wewe sasa hivi hapa ndani ya muda mrefu sana.
Hiyo sasa hapo ndo tutakuja angalia baada ya kudiliku, kwa sababu mashindano yetu bwana ya hapa, ligi zetu hizi za kibongo bongo, Yanga anamwangalia sana Simba, lakini sisi tukishafikia hatua hii sisi tunakuwa tunaangalia kimataifa. Kwa hiyo sisi hatuanzi huku kwenye hela ndogo, sisi tunaanza kwenye hela nyingi, kimataifa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.